Yes, mtazamaji wa VOT Media, leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa nane mwaka 2023. Karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti. Tumekaa kimkakati zaidi ni mara baada ya mabadiliko kadhaa ambayo yamefanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na magazeti yameandika mengi kuhusiana na mabadiliko ambayo kimsingi yamefanyika. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini wakati huo pia una nafasi ya kusubscribe channel yetu ya VOT Media. Tuanze kwa kuyatazama magazeti kile ambacho kimeandikwa siku ya hivi leo. Gazeti Mwananchi Tanzania ni gazeti ambalo tunaanza nalo wakati huu. Habari kubwa ni mabadiliko ya kimkakati, mabadiliko ya kimkakati. Rais Samia apangua baraza la mawaziri akigusa wizara nyeti na za kimkakati kwenye serikali yake. Ni mabadiliko makubwa kuwahi kufanywa tangu aingie Ikulu mwaka 2021. Afuata nyayo za Rais Mwinyi akimteua Dr. Biteko kuwa naibu waziri mkuu. Silaha nyeti wachomoza, wachambuzi wazungumza sababu za mabadiliko. Hii ni moja kati ya taarifa kubwa sana ya siku jana ikichukua nafasi kubwa katika nchi ya Tanzania, na magazeti pia yametoa nafasi kubwa katika kuripoti taarifa hii. Lakini pia kuna taarifa ya kwa nini cheo cha naibu waziri mkuu. Kuna cheo kimekuja hapo cha naibu waziri mkuu. Kwa nini sasa cheo cha naibu waziri mkuu? Gazeti Mwananchi Tanzania watakupa taarifa ya kina upate nafasi ya kufahamu kwa nini hasa cheo cha naibu waziri mkuu. Lakini pia Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, taarifa kubwa, historia yajirudia uteuzi wa Dr. Biteko, Rais Samia apongezwa, avunja wizara, ateua, ahamisha mawaziri. Slaa, Mnyeti, Kitandula, Kapinga wapya wametajwa hapa miongoni mwa wale viongozi wapya ambao wako hapa, na habari picha utaona mawaziri na sehemu ambao wameelekea. Anthony Mavunde madini, Innocent Bashungwa ujenzi, Jerry Silaa ardhi maendeleo ya makazi, lakini pia Profesa Makame Mbarawa uchukuzi kaelekea huko. Angelina Mabula hawa ndio waliotoka hawa, ameachwa Angelina Mabula kaachwa kwenye uteuzi, lakini pia Mary Masanja naye pia kaachwa kwenye nafasi ya uwaziri. Dr. Doto Biteko naibu waziri mkuu nishati. Maana imeandikwa hapa walioingia waliotoka kama football. Hawa wanatoka wengine wanaingia. Kwa hiyo hii ni taarifa kubwa zaidi hapa. Lakini serikali yatoa miezi 2 kusalimisha silaha. Ukurasa wa saba, serikali yatoa miezi 2 kusalimisha silaha. Kama una silaha na si silaha ambayo inatambulika ama una haki ya kuwa na silaha, basi serikali imetoa miezi 2 uwasilishe. Jeshi la polisi lilitoa pia siku kadhaa kama wiki 2, mwasilishe pia zile sare za kijeshi. Serikali yatoa miezi 2 kusalimisha silaha. Ukurasa wa saba gazeti Habari Leo ameandika kwa uzito pia hii taarifa. Lakini shahidi mjane wa bilionea Msuya alikiri kumuua wifi yake. Mazito yanaendelea kuibuka, ukurasa wa tatu gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania litakuja na taarifa. Lakini gazeti Habari Leo michezo ukilitazama hapa nalo pia lina taarifa, na taarifa kubwa, JKT bingwa CECAFA. JKT bingwa CECAFA. Habari picha wachezaji wa JKT Queens na benchi la ufundi wakishangilia mara baada ya kukabidhiwa taji la michuano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa kufunga kwa penalti CBE Ethiopia penalti 5-4. JKT bingwa CECAFA. Mkude Boko warejeshwa Taifa Stars. Imekuwa habari kubwa sana hii. Mkude Boko warejeshwa Taifa Stars. Gazeti hili limeandika ripoti yake kwa kina. Lakini GAMONDI anasema kila mchezaji atafunga mabao Young Africans, kila mchezaji atafunga mabao, hakuna mtu kwa ajili ya kufunga, kila mchezaji atafunga mabao. Lakini gwiji Okocha kupeleka taji la ligi kuu Kenya, ukurasa wa 22 gazeti ya Habari Leo michezo utaupata undani wa taarifa. Lakini Ndumbaro apongezwa kuteuliwa michezo, ukurasa wa 23 nao pia una taarifa. Lakini gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ukurasa wa mbele kabisa, Rais Samia awapaisha Dr. Biteko Januari, ni kutokana na mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri. Biteko aingia kwenye rekodi Aliyoiandika Mrema Salim, kurasa wa 4 utakuja na undani wa taarifa na utajua pia mawaziri waliotemwa, mawaziri walioingia katika ukurasa wa 4 na gazeti Majira likiwa lina taarifa, gazeti huru la kila siku. Lakini Daktari Feki anaswa Muhimbili. Daktari Feki anaswa Muhimbili, daktari ambaye si daktari lakini anajiita daktari na watu wengine wanafahamu kwamba ni daktari lakini si daktari. Daktari Feki anaswa Muhimbili. Hii ni moja kati ya taarifa kubwa gazeti Majira. Gazeti Majira lina taarifa nyingi sana ukurasa wa mbele. Serikali yaonya watumiaji mitandao. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa. Lakini pia serikali yatoa msamaha kwa wanaomiliki silaha. Ukurasa wa pili pia utapata undani wa taarifa. Kenya, mwili mwingine wafukuliwa Shakahola. Ile taarifa ambayo inapatikana kwenye gazeti hili na kutoka pale nchini Kenya, ukurasa wa 19 unakuja na undani wa taarifa. Lakini wanafunzi wa kike wapatiwa baiskeli, ukurasa wa 4. Wanafunzi wa kike wapatiwa baiskeli, ukurasa wa 4 nao pia una taarifa yake gazeti Majira. Gazeti Majira michezo nao pia ameandika taarifa kubwa hapa, Taifa Stars ya kwea pipa kwenda Tunisia kujiandaa dhidi ya Algeria. Ni habari kubwa hapa. Lakini Simba waiwekea mikakati mizito Power Dynamos. Simba yaiwekea mikakati mizito Power Dynamos. Ni habari ambayo inapatikana gazeti Majira michezo. Nao pia wameandika kwa uzito kweli kweli kuhusiana na hilo. Lakini habari ziko nyingi na gazeti Uhuru kweli daima nikilitazama hapa lenyewe limeandika kwa uzito ukurasa wa mbele, kishindo cha mabadiliko. Kishindo cha mabadiliko. Rais Dr. Samia aanzisha nafasi ya naibu waziri mkuu, amteua Dr. Doto Biteko. Utaratibu shughuli za serikali. Aifuta wizara ya ujenzi na uchukuzi, aunda wizara ya ujenzi, wizara ya uchukuzi, aimarisha mambo ya nje. Awatewa mawaziri wanne, naibu mawaziri watano, makatibu wakuu watatu, naibu makatibu wakuu watatu. January Makamba lakini pia Baibato wahamishiwa mambo ya nje. Mavunde aula uteule waziri mpya wa madini. Sumaye, baadhi ya wabunge wasomi waeleza kuridhishwa na mabadiliko hayo yatakayoleta tija. Kishindo cha mabadiliko. Hii ni habari kubwa sana, kishindo cha mabadiliko, na ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye magazeti siku ya hivi leo yakianza hivyo. Lakini gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani ni gazeti Mwanaspoti. Lenyewe limeandika kwa uzito, GAMONDI moto unakuja, 5-5 za shtua makocha. Kocha GAMONDI anasema kwamba moto unakuja. Si unaeleweka vizuri, yani moto unakuja licha ya kushinda shinda hapa, lakini moto unakuja. Mechi inayokuja Septemba 15, 16 au 17 dhidi ya Al Merrikh ya Sudani ni mechi ambayo inakuja na GAMONDI anakuambia bana, moto unakuja. Lakini pia kuna taarifa ya Onana, nimewasikia anasema hivyo, nimewasikia Kramo sasa mambo fresh ndani ya kikosi cha Simba. Na pia ni taarifa ambayo imeandikwa kwa uzito hapa. Lakini pia kuna taarifa ya Ronaldo atengeneza rekodi mpya. Ni rekodi gani? Gazeti Mwanaspoti lina undani wa taarifa. Lakini pia Nado kajipata Azam FC, na pia utaipata taarifa hii. Kitayosce wako site Singida, wa mechi leo Kitayosce dhidi ya Singida Fountain Gate, mechi ikifanyika saa 10 kamili za jioni pale Singida. Asante sana kwa kuwa na sisi. Hili ni pitio la kurasa za magazeti. Tumepita hivyo kwenye magazeti, lakini kubwa ni kuhusiana na teuzi ambazo zimefanyika, mabadiliko pia ambayo yamefanyika na yamefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff, mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Wakati mwingine tutakutana hapa kwa ajili ya pitio la kurasa za magazeti. Asante, uwe na siku njema.